Sasa jamani, tumewaiteni, we need tuondoe hizi kelele ambazo zimekuwepo kwenye kahawa kwa muda mrefu, especially kwenye eneo la mkoa wa Kagera. Nyinyi ndio wanunuzi. Nataka niulize a very layman question. Mfumo wa mwanzo ni mfumo sahihi kwamba kahawa yote mkitaka lazima mkaipate KDCU au KCU? Eh? Tunakubaliana, tunaondoa mfumo hodhi, tunaendelea na maamuzi tuliyoyafanya Karagwe, si ndio? Naomba kuuliza, kuna mtu ana dispute hapa? Na waulizeni nyinyi ndio wanunuzi, kuna mtu ana dispute kwamba maamuzi tuliyoyafanya Karagwe ya kukiondoa chama kikuu cha KDCU kuhodhi kahawa yote? Kwa hiyo tunataka mwende mkafanye ushindani wapi? Kwenye AMCOS. Sawa jamani? Si ndio mfumo tunaoenda? We are all comfortable, si ndio? Sasa now tunafanya nini? Kwa hiyo tumekubaliana sote maamuzi ya Karagwe ndio tunaenda nayo. Sawa? Kuna mtu ana dispute? Mwenye maoni anyoshe mkono. Hamna. Eh? Kuna mtu neutral? Hii ndio the real Tanzania. Hii ndio Tanzania. Yaani ukitaka kuona representation ya Tanzania ndio hii. People don't speak out their mind. Sasa tunaenda kwenye mfumo wa ushindani kwenye vyama vya msingi. Wakulima watakusanya kahawa zao, zitapelekwa katika chama cha msingi, na ili kucreate traceability, kucreate nini? Ule mfuko utakuwa ni wa kilo ngapi mzee? Inawezekana Hussein kaja na kilo 10. Sawa? Lakini wewe una kilo 40. Sawa shehe? Na nataka bodi mkafanye kazi yenu. The basic principle ya kilimo ni ile ile. Mkulima analima, anapanda, anakausha, anavuna, anapeleka kwenye chama cha msingi. Kahawa haina muujiza. Kahawa ni hivyo hivyo, korosho ni hivyo hivyo, pamba ni hivyo hivyo, tumbaku ni hivyo hivyo. Sawa mzee? And you should know, jiandae kuondoka ofisini. There is no more office work. Yani lazima muwe kwenye ground. Now, the question of traceability. Mimi nimeleta kahawa. Inawezekana hawa wanunuzi wanataka siku ya mwisho waweze kuitrace ile kahawa ilitoka kwa mkulima gani. Si ndio jamani? Au hiyo kitu sio muhimu sokoni? Ni muhimu. Kwenye tumbaku tunakuaga na kakaratasi kama haka. Sawa? Kakaratasi kama haka. Kama tu kanaandika jina la mkulima. Sawa? Kanaandika uzito wake. Umeelewa? Details za yule mkulima. Kama wako wawili ambao wamechanganya kwenye ule mzigo mmoja, tagi zile zinakuwa ngapi? Zinakuwa mbili. Mnanielewa lakini? Why I'm saying this is very important. Kama kuna need ya traceability at the end of the day, kama hii kahawa labda ina problem kesho na kesho kutwa, tuweze kutrace ile problem inatoka wapi. Atakayefanya hii kazi ni tume ni ushirika na bodi ya kahawa. Inawezekana mwaka huu wa kwanza tusiuperfect sana mfumo wa traceability, lakini nataka mfuko ule wa kilo 50 unaingia ghalani au unaingia kwenye AMCOS ambao unaingia kwenye mnada, uwe na tag ya kuonyesha hii kahawa iliyomo humu ndani ni ya nani, pamoja na data zetu tunazohifadhi za kawaida za malipo. Kwa sababu huyu mnunuzi atakaponunua si anaondoka na huu mfuko, si ndio? Anapakia kwenye gari, anapeleka anako kwenda, ili aijue ile kahawa iliko toka, kama atahitaji kui trace back. This is what we do on korosho, this is what we do on pamba, this is what we do on Tobacco, kwa sababu niliambiwa huu mfumo Hussein unaotaka wakulima wauze kahawa ghafi, unajua traceability kwenye kahawa na nini. Yaani kwenye kahawa ukiwasikiliza watu wanakufanyia mambo magumu ya kuchanganya ku maintain status quo. Kwa hiyo issue ya traceability itaanzia kwenye AMCOS ambako mnada kahawa inafanya nini? Inakusanya. Sasa nataka nimuulize mtu wa warehouse receipt, na nyinyi mtakuwa na haki ya kunishauri. Tunataka tufanye mnada. Tunataka tufanye mnada. How possible it is and how not possible it is. Kwamba kahawa AMCOS, mfano Mbinga, chama kikuu cha Mbinga, na uzuri wa wazoefu wako hapa, na Amim alishawahi kuwa mwenyekiti wa bodi. Chama kikuu cha Mbinga kinapouza, nazungumzia chama kikuu cha Mbinga, kinapouza kahawa yake kwenye mnada, kina aggregate statistics kutoka kwenye vyama vidogo, vyama vya msingi, si ndio? Kwa hiyo inatengenezwa ile catalog. Then mnada unafanyika, inajulikana AMCOS A kuna kilo ngapi, AMCOS B kuna kilo ngapi, AMCOS C kuna kilo ngapi, AMCOS D kuna kilo ngapi. Mnada unafanyikia hapa. Mmenielewa? Lakini mwenye haya bidder ambaye anashinda, sawa, ndiye ameshinda, ana collect ile kahawa yake. Ndivyo wanavyofanya kule. Sijui tumeelewana? We can opt that option ya kufanya bidding. Sio lazima kila chama cha msingi, kwa sababu bidding inawezekana chama hiki kina kilo 500, kile kina kilo 700, kile kina kilo 300, kile kina kilo 200. Sijui tumeelewana? Then bidding it can be done centrally in one center, na mnada ukafanyika openly and transparent, and everyone bids kutokana na volume anayotaka, kwamba mimi nataka tani 500, anabidi tani 100, anayetaka tani 1000 anabidi tani 1000. Kwa hiyo kunakuwa kuna siku moja ya mnada. We can do that. So that can be an option. So ama we can start a system whereby tuna establish a minimum baseline price, kwamba mna jamani, price iko hivi, si mnaijua price ya dunia? Kwa hiyo mnaweza tukasema kwamba let us set a minimum price. Sawa? Maybe 2000 shilling per kilo. Sawa? Halafu nyinyi tunawaruhusu mnaenda kushindana kule kwenye AMCOS. Sawa? Kwamba lakini tunajua kwamba mkulima hatopata chini ya 2000. Mnanielewa lakini? Unanielewa lakini nachokiongea? Mnanielewa nachokiongea?
At or above.
Yes. Kwa hiyo price inakuwa kwamba ni 2000 or above, yani kwamba there will be no price less than 2000. Kwa hiyo anyone who is competing ata compete from the 2000 shilling and above. Sijui tumeelewana? Na uzuri, na nataka niwaambieni jamani, this system msiishi kwenye status quo. This is the system will assure transparency. Na nataka niwaambie mkulima yoyote yule katika nchi au kwenye dunia, bei ana akili, anajua wakati gani bei imeanguka, wakati gani bei iko juu. If the system tunayotumia ni transparent, ina provide price discovery. Kwanza inakuondolea wewe bureaucracy, inakuondolea uncertainty wewe kama mnunuzi, unaweza kusaini mikataba future contract zako na ukajua kwamba na future contracts na obligation hizi, let me fight and get the volumes I want. Kuna watu wamenifuata wakaniambia kwamba kwenye hoja ile ya zile tozo tulizosema kwamba hizi hazitokuwepo kwa mkulima, tozo zitakuwa hizi, kwamba tumeweka tozo imefika mia ngapi?
42.
Jumla ni 200 kama 42 hivi, sawa? 242, lakini mule ndani kuna tozo za mkulima na kuna tozo za mnunuzi.
Za mnunuzi.
Sijui tumeelewana jamani? Si ndio hivyo jamani? Tozo, kuna tozo shilingi 100, sawa? Kuna tozo ya utafiti na kuendeleza zao, kuna tozo ya cess, sawa?
36.
Mmenielewa? Lakini tozo ya cess ni 3%.
Kwa hiyo itabadilika kutokana na pricing, au uongo? Si ndio hivyo? Au mnataka tuweke fix?
Kwa sheria.
Si ndio naulizeni? Ni 3% ya farm gate price. Sawa. Kwa hiyo kama bei siku hiyo ni 3000, halmashauri itapata 3% ya 3000. Kama bei siku hiyo ni 2000, halmashauri itapata 3% ya 2000. Sawa. Haya, tozo ya tatu ni tozo ya union na chama cha msingi ambayo jumla yake shilingi ngapi? Shilingi 100. Ukizijumlisha hizi ni kama 200 na kadhaa. Sawa. Kwa hiyo range ya tozo haiwezi kuzidi 240. Si ndio tumeelewana jamani? Tozo zote. Sawa. Sasa na nataka nyinyi mnisaidie na share na nyinyi information ili najadiliana na watu wafanya biashara, watu waongee. Naomba msikae kimya. I hate this. Nataka engagement and I want honest engagement. Mfano, kwenye pamba what we do. Kwenye pamba tunachokifanya, tukisha set ile minimum price, private sector wanaenda kushindana. Kwa hiyo asubuhi anafika Hussein anabandika bei yake pale, leo mimi ya kwangu 1500, 1700, 1800. Sijui tumeelewana? Kila mmoja ana set nini price yake, wanashindana. Sawa? Mkulima, ile minimum price tunayoiset, tunasema kwamba wewe mnunuzi, to reduce the bureaucracy and the administration of collection. Sawa? Cess inaichukua kutoka kwa mnunuzi. Si ndio jamani? Where the government ita collect cess, itaikusanya kutoka kwa nani? Kwa mnunuzi. Technically these are the direct cost to your business. Kwa hiyo zina build up kwenye cost of purchase. Si ndio? Kwa wahasibu. Si mnapotengeneza cost of purchase, mnachukua purchase price, mta add zile direct costs, si ndio? Including cess na nini ambazo zina build cost of purchase. Technically ile amelipa mkulima tu. Technically. Kwa sababu wewe unasema kwamba nikiinunua hii shilingi 100 nina gharama hii na gharama hii na gharama hii, si ndio? Inawezekana hii simu hiyo kahawa pale kama zisingekuwa hizo cost, maana yake hiyo kahawa value yake ingekuwa price ulio offer plus maybe hizo cost ulizolipa, si ndio jamani? Sasa is it healthy for us, wewe unaponunua, sisi to collect zile tozo shilingi 240 tuseme, tuzicollect centrally kutoka kwa mnunuzi moja kwa moja, kwa sababu tutaanza administration activity, mkimpelekea mkulima, imeingia kwenye akaunti yake. Mimi sasa naenda kumtafuta mkulima kijijini mmoja mmoja, bwana, kulikuwa kuna hii shilingi 100 ulitakiwa ufanyeje, ilipwe. Mnaelewa logic nayoongelea jamani, kwamba tozo zetu ni shilingi 200 na kwa hiyo whenever you bid, you should know there is a 200 and something ambayo utatakiwa kufanyaje, kuilipa. Mnanielewa? Lakini yani mfano umebidi shilingi 1700, kwa hiyo hiyo ndio bei ya mkulima. Ujue kwamba kuna shilingi 240 ambayo utatakiwa kuilipa serikali, ambapo 100 inaenda bodi ya shilingi ngapi inaenda halmashauri, shilingi 100 utakipelekea, utapewa maelekezo na tume namna ya kuidistribute ile hela ya AMCOS na chama kikuu. Mnanielewa lakini jamani ninachokiongea? So that to make the life of everyone easy. Tumekubaliana kwamba minada ni kwenye AMCOS. Tumekubaliana kwamba kampuni za vyama vikuu zitakuwa financed na mzee uwapunguzie interest kidogo. Tukae mimi na wewe kujadiliana interest. Na wenyewe watashiriki kama private sector kwenye kushindana kama kawaida. Wanaingia humu, wanaweka bei na wewe unavyoweka bei. Sawa? Watashindana na wewe kama kawaida. Hawana monopoly right waliokuwa nayo mwanzo, kwamba vyama vyote lazima vyama vya msingi viwape kahawa wao. Kahawa ni mali ya wakulima na AMCOS zao, sio mali yao. Tumekubaliana kwamba tutatambua maeneo ambayo tutafunga zile screen kule vijijini ambazo zitakuwa zina display minada inavyoanza.
Tumekubaliana kwenye Robusta minimum reserve price minimum ambayo mkulima hatakiwi kupata chini ya hapo ni 1650 anayoenda nayo nyumbani. Sawa. Umenielewa? Tutatoa mwongozo wa hard Arabica ya maganda, nadhani itakuwa kwenye 3600. Sawa? Minimum. Mwongozo utatoka. Sawa jamani? Kwa hiyo ushindani wote, yoyote anayebid anaanza na 1651 ndio anaanzia hapo kwenda. Tumekubaliana kwamba vyama vya msingi vinakusanya kahawa, union na bodi wataweka mfumo wa catalog kwenye ile mfuko wa kilo 50 kutambua nani, traceability, and then saa 11 jioni vyama vya msingi vyote vinatoa taarifa kwenye chama kikuu kuhusu idadi ya kahawa zilizoko kwenye maghala yao. Chama kikuu kinawasiliana na bodi, wanatengeneza catalog. Kesho saa 5 asubuhi mnada unafanya nini? Unafanyika. Mnada utaexist kwa masaa mangapi? Mawili. Baada ya hapo mnada unafanya nini? Unafungwa. Sawa jamani? Malipo ni lazima yawe yamefanyika ndani ya 24 hours. Sawa? Ndani ya 24 hours. Sawa jamani? Na tunaweza tukaangalia mifumo. Kuna wakulima kule wanataka walipwe cash, wengine benki. Kule nimesikiaga kuna watu wamejiunga na simu kama KCU, ndugu yangu alijiungaga na mobile phone, si ndio? Na vitu vya namna hiyo, lakini ukawa ukijua mkulima kauza kilo moja yake shilingi 1800, ukimtumia ile hela aki withdraw si anakatwa? Why umpe hiyo liability mkulima? Umenielewa lakini? Kwa hiyo mtafute mechanism ambayo sitaki malipo ya mkulima yachelewe. Sawa? Kwenye AMCOS ambazo ziko kwenye road zone area tuwe na hybrid model, ushindani unaweza kufanyikia huko huko, watu wakamalizana huko huko, wakulima wakalipwa huko huko kwenye AMCOS zao. Sawa jamani? Twendeni tukaanze mfumo huu, tutaendelea ku perfect as we move forward. Sawa? Cash payment haikataliwi, lakini itakuwa regulated. Nawashukuruni sana.